Semaji, hongereni sana kwa ushindi.
Asante sana, asante sana DJ. Naam.
Ulikuwa mchezo namna gani?
Mchezo ulikuwa mgumu, mgumu sana. Tumepata ushindi mgumu kweli kweli, lazima tuwe wazi, ushindi wa roho mkononi, lakini yote kwa yote tumepata ushindi ambao tuliutaka. Tulitaka kushinda, kuchukua alama tatu na kufikisha alama sita. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima na muhimu kushinda hii leo, na vijana wetu wamepigana, wamepambana vya kutosha na hatimaye tumefanikiwa kushinda. Sisi kwetu ni sifa kubwa kushinda nyumbani na kufikisha alama sita.
Sawa, na pengine kabla mjafunga goli la pili na la ushindi dakika za mwishoni, hali ilikuwaje?
Ya, kwa kila mwana Simba hali ilikuwa mbaya mbaya sana. Tunatofautiana, tunategemea na kiwango chako cha blood pressure, lakini kila mwana Simba hali yake ilikuwa tete vibaya mno. Lakini yote kwa yote vijana wetu hawakuruhusu kukata tamaa, wakaendelea kupambana kadri wanavyoweza kupambana na hatimaye tukapata goli na dakika za jioni kabisa. Kama wachezaji wetu wangekuwa na mioyo ya mashabiki, maana yake wangemaliza mechi kwamba hii imeshakuwa ngumu, lakini kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda, kila shabiki alikuwa anapoteza matumaini, kila shabiki alikuwa anapoteza imani kwamba Simba haiwezi kunyanyuka tena, hasa ukiangalia namna ambavyo tulikuwa tukikosa nafasi za kufunga. Kila mtu akawa anasema hii ngoma imeshakuwa ngumu, tujiandae na jambo lijalo. Lakini kwa wachezaji wao ilikuwa tofauti sana. Kwao wao katika mioyo yao waliandikisha halina kuisha mpaka ishe, na hatimaye dakika za usiku kabisa Kibu Dennis Prosper Mkandaji tumemtoa Norway aje atufanyie kazi wana Simba, na amefunga goli, amefunga magoli mawili, lakini hili goli la tatu la kichwa ndio goli lenye la pili ndio goli lenye thamani zaidi.
Goli la tatu eh? Hilo umefunga wewe.
Ndio goli la tatu, tunajumlisha na la kwao.
Ah, ah, okay.
Goli la tatu la kwenye mchezo.
Akili mtu wangu.
Niko very bright. Kwa hiyo hili goli la pili ambalo amefunga Kibu ndio goli ambalo limeturejeshea imani wana Simba na matumaini. Na niwe muwazi, binafsi hali yangu ilikuwa tete vibaya mno. Roho ilikuwa inatoka nairudisha, inatoka no. Kuna wakati nikawa mpaka sioni, yani kama napata malengelenge ya macho hivi. Leo hali sababu nilikuwa nawaza sasa hapa kama tunaokota sare tunafikisha alama 4, huwezi kujua Bravos atafanyaje huko, lakini hiyo sio issue. Mechi mbili za away maana yake tunalazimika kwenda kushinda mechi hizo, tungejitia katika matatizo magumu kweli kweli. Kwa hiyo ushindi wa leo kusema kweli umetufanya tutembee kifua mbele, na raha ya bao la mwisho la jioni liwe la ushindi, sio la kusawazisha, sio la kusawazisha. Raha ya bao la jioni liwe ni bao ambalo linakupa ushindi na unaondoka na alama tatu. Na Sfaxien ndo mgawa utamu wetu, lakini sisi ametaka kutubania, lakini hatimaye ametupa kwa tabu.
Ila mlimpa cha mapema sana dakika ya
Tumeendelea kufanya makosa yale yale ambayo tunayafanya kila siku katika michezo yetu. Ukiangalia kwenye hii michuano ya hatua ya makundi mpaka sasa tumeruhusu mabao matatu. Mabao yote matatu ambayo tumeruhusu kwa makosa yetu sisi wenyewe. Either ni direct mistake kwa maana mtu anajifunga, ama kumpa pasi mpinzani akaenda kufunga, ama kutengeneza reflection ambayo mpinzani anakwenda kunufaika nayo. Magoli yote matatu ambayo tumefungwa kwa namna hiyo. Hasa kwenye michuano kama hii mikubwa ya Afrika haupaswi kufanya makosa kama hayo. Tunakubaliana ya kwamba mpira ni mchezo wa makosa, lakini yasiwe ni makosa ya kujirudia rudia tena. Baada ya siku 7 unarudia kosa hilo hilo, baada ya siku ngapi unarudia kosa hilo hilo, linatengeneza usugu kwenye kufanya makosa. Makosa yafanyike, lakini leo umefanya kosa hili, samahani mama, leo umefanya kosa hili, lakini kurudia kosa lile lile unaitengenezea timu mazingira magumu. Sasa Unaporuhusu kosa kama hilo na mpinzani akanufaika nalo kwa kupata goli, ukikutana na mpinzani ambaye yuko vizuri kwenye kujilinda, maana yake shughuli imemalizika hiyo 1-0, umeangusha nyumbani kwa makosa yako mwenyewe. Kwa hiyo ni eneo ambalo naamini Mwalimu Fadlu ana kazi kubwa ya kufanya. Kwanza psychologically kuzungumza na wachezaji wake, wanapaswa kufanya kitu gani. Unajua ukiwa na mpira kwenye zoni ya kwenu, umakini unatakiwa uongezeke zaidi, kwa sababu kosa lako linaigharimu timu moja kwa moja. Kwa hiyo ni swala la concentration tu, na of course tuna madefender wazuri mno wa katikati pale, lakini lazima mwalimu afanye kazi kubwa ya kuzungumza nao, wanapaswa kucheza mchezo gani wanapokuwa na mpira kwenye eneo letu la ulinzi.
Watu ni kama walipata hofu baada ya kuona ile sabu ya Che Malone Fondoh. Unazungumziaje safu ya ulinzi?
Mwalimu ndo anajua zaidi, lakini nadhani alimwepusha na makosa zaidi pengine, sababu tayari ushafanya kosa, unaweza ukapoteza concentration yako, ukafanya kosa jingine dunia nzima ikakuangukia. Kwa hiyo mwalimu akaona wacha nimpumzishe, niingize mtu mwingine ambaye yuko fresh aende akacheze.
Mechi
Ahmed, kiwango cha Awesu Awesu tunaona kwenye ubora wake dakika 90 na anaonyesha kitu kikubwa sana. Tumzungumzia.
Yeah, Awesu Awesu, Captain Lucho ni mali kweli kweli, na hizi ndizo mechi ambazo unaweza ukaona ubora wake. Amezima pale, amefanya kazi kubwa kukichafua na kuchezesha timu, na yote kwa yote amefanikiwa kuisaidia timu, sababu kona alopiga ikachezwa, akakutana nayo Yusuf Kagoma akapiga ndizi, anakutana nayo Kibu Dennis. Ni Kigoma kwa Kigoma hapo, Kagoma na Kibu Dennis. Imetoka Kigoma, imekuja Kigoma, walete.
Katikati. Baada ya mechi kuna tafrani zimetokea na baadhi ya mashabiki ambao wa CS Sfaxien walikuwa wanatoka wamesema hii tutakwenda kuilipa. Maneno yao wanasema sio kitu kizuri ambacho mmewafanyia. Kwa hii hapa inawapa nyie alert gani kuelekea mchezo wa marudiano, kwa sababu baada ya mechi za ligi na mechi ya FA mtakazokwenda kuzicheza mnaenda kuanza naye away, nyie mnakuwa ugenini.
Wamesemaje kwa Kiarabu?
Wamesema kwa Kiingereza, wamesema kwa Kiarabu.
Kwa Kiingereza wamesemaje?
This is not good, this is not football.
And thank you.
We are going to repay it.
Ndio wamesema we are going to repay it. Sasa we are going to repay it kwa Kiswahili ndio baya ubwela. Sijui umeelewa eh? Yote kwa yote, sisi Simba Sports Club hatuungi mkono vitendo vyovyote vya vurugu viwanjani. Tunataka a clear football, kila timu ishinde kwa uwezo wake, na vurugu ya aina yeyote ile, iwe ya katikati ya uwanja ama majukwaani, ni vitendo ambavyo tunavikemea kwa 100%. Hatupendi vitendo hivyo kwa mpinzani afanye, na hatupendi vitendo hivyo kwa sisi wenyewe kufanya. Sisi tunapenda fair play, watu wacheze, watu wa enjoy na maisha yaendelee. Kwa hiki ambacho kimetokea hapa Benjamin Mkapa, naamini mamlaka husika zimeona na mamlaka husika zitahukumu kulingana na kile ambacho kimeonekana. Nani amekosea, nani anastahili adhabu, nani apewe haki gani? Mamlaka zimeona. Mpira walikuwa live, lakini wasimamizi wa mechi hii walikuwa active kwenye kila tukio. Naamini wao watatoa hukumu iliyo sahihi kwa kila upande.
Mnazichukua 5 5 milioni za mama.
Leo ni 10.
Leo zimechukuliwa 10, lakini si kila bao ni 5. Akili mtu wangu. 5 5 leo mmechukua 10. Hii ni salamu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ajiandae kwa sababu kila stage mfuko unaongezeka.
Ni jambo la kujipongeza sisi wenyewe kwa kuona zawadi imewekwa alafu zawadi tunaichukua. Mtu akikupa zawadi alafu usipoichukua ni haileti picha nzuri. Sasa mechi ya kwanza tumechukua zawadi, mechi ya pili tumechukua zawadi, mechi ya tatu tumechukua 10 milioni. Anayetoa zawadi mwenyewe anajifeel proud ya kwamba investment niliyoiweka watu wanaifanyia kazi. Na sisi tunaichukulia hii kama motisha, sababu zawadi hii haujatoa wewe, zawadi ametoa rais wa nchi.
Unaweza ukafeel hiyo proud yake, yani unatumia hela ya mkuu wa nchi. Can you imagine? Yani hapa nakwenda kuchukua mgao wangu wa milioni 2 kutoka kwa Captain Shabalala ambayo ni hela ya mama, hela imetoka Ikulu. Can you feel it, eh? Can you feel it, eh? Unaielewa hiyo hela hiyo, eh? Na Krismasi inakuja, yani natumia hela ya mama kutanua Krismasi. Wewe utaniweza mimi? Wewe utanipata mimi kimaisha, eh? Ukiniona na maisha mazuri unasema ah, yule Freemason. Hapana, ni fedha za mama ambazo tunapata kwenye magoli ya Simba Sports Club. Hallelujah.
Kwanza semaji, hongera sana.
Technically wewe ndio unataka kuanza.
Yeah. Hongera sana kwanza kwa ushindi. Unajua kwenye hatua
Wewe cha kufanya tafuta tu watu wakupe video, sababu tulikubaliana hii ndio interview ya mwisho.
Nani, swali la mwisho tu hapo. Nani hapo kwanza hongera.
Mwisho bado tunaendelea.
Okay.
Unanipa hongera alafu nasema la mwisho.
Mimi hongera kwanza kwa ushindi, lakini Simba inacheza vizuri, lakini kwenye consistent magoli mpaka sasa kusha consistent magoli matatu, na kwenye group stage ni lazima sometime uwe na magoli mengi ili ufuzu kwa uhakika zaidi. Unafikiri labda Simba inakuwa na feli kuzuia magoli, shida ni nini?
Nimeeleza ile kitaalamu kabisa, eh? Nimeeleza.
Tutampa material.
Chukua.
Lakini semaji ndio tarehe 15 Disemba hii hapa.
Nimeeleza kwa utaalamu.
Tarehe 15 Disemba dirisha dogo la usajili.
Ya dirisha dogo la usajili linafunguliwa na nikitazama timu yetu hatuwezi kujificha ya kwamba haihitaji maboresho. Timu yetu inahitaji kuongeza nguvu kidogo ili tuwe na timu bora zaidi huko tunakoelekea, kwa sababu tulikotoka ni kwepesi kulinganisha na tunakoelekea. Tunakoelekea ni kugumu mno. Mnawaona wakina Tabora walivyonyanyuka, wanawalambisha tu watu asali. Mmeona hatari yao? Mmewaona wakina Fountain Gate wanavyowakamua watu kule nyumbani kwao kwa raha. Mmeona watu walivyoamka sasa hivi, watu wanashinda asubuhi, mchana na jioni. Maana yake tunakoelekea ni kugumu vibaya mno. Hiyo ni kwenye ligi ya ndani. Lakini unapokuja kwenye michuano ya kimataifa, mechi tatu zilizobaki ni mechi za kutoana roho kweli kweli. Hakuna ambaye, kwa sababu ukiangalia nasikia Bravos anaongoza. Tafsiri yake ni kwamba Bravos ana 6, Simba ana 6 na Constantine ana 6.
Patana.
Umeona ilivyokuwa ngumu hiyo? Umeona ilivyokuwa ya moto hiyo? Chini moto, juu moto, katikati hapo natoa ukoko. Sijui umeelewa? Yaani utaiva tu. Chini ukoko, juu matando. Wali upo katikati hapo. Sasa ni lazima tujipange. Lazima
Ila ni vizuri ukawa ukoko. Matando sio ukoko. Matando.
Na kwenye dirisha la
Kwa hiyo ni muhimu na naamini hata Mwalimu Fadlu atatoa mapendekezo hayo, nani tumuongeze ama eneo gani tuliboreshe ili kuwa na timu imara zaidi, kwa sababu tunakoelekea ndugu zanguni ni kugumu vibaya mno, na timu yetu tunashinda, tunafurahi, lakini lazima iongezewe nguvu. Huko tunakokwenda ni hatari vibaya mno ndugu zanguni, ni kugumu vibaya vibaya.
Na pia licha hivyo pia kuna mashindano ya Mapinduzi Cup.
Baba kata hiyo haipo.
Mapinduzi Cup sio klabu, ni timu za taifa.
Msemaji, unazungumziaje kiwango cha Joshua Mutale SGR? Mmesema mnataka kuboresha kikosi chenu na kiwango chake bado kinaendelea kuwa cha chini sana. Pengine tutegemee kuona Simba wakienda naye Joshua Mutale.
Joshua Mutale Budo SGR ni mchezaji wa maana sana. Kwanza hili lazima tukubaliane. Lakini amekuwa akicheza leo, kesho kaumia. Nadhani inampunguzia confidence yake ya kujiamini na kucheza. Na ndio maana hata akipewa nafasi anajikuta anafanya makosa mengi kweli kweli. Sisi wote tunafahamu ubora aliokuwa nao Joshua Mutale kabla hajaja Simba Sports Club. Lakini tangu amekuja Simba Sports Club amekuwa na in and out nyingi sana. Anacheza, anaumia, anacheza, anaumia. Hii kwa mchezaji ikiwa inamtokea mara kwa mara ni rahisi mno confidence yake kushuka, kwa sababu anapoingia uwanjani hawazi kucheza moja kwa moja, anawaza sijui nitaumia na mechi hii, alafu sijui nitakaa nje muda gani. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana inamuathiri, lakini kama atapata walau miezi mitatu ya kucheza bila kuumia, Joshua Mutale ni moto wa kuotea mbali.
Semaji, zipo tetesi zinasema kwamba Ayubu Lakred anajiandaa kumpisha Elie Mpanzu. Ni kweli?
Kwa sasa itakuwa ngumu kusema nani anaondoka ndani ya Simba Sports ama nani anaingia. Nachoweza kuthibitisha na nyinyi mnajuaga mimi ni mtu mkweli. Wewe unakubali kama mimi ni mtu niliyonyooka. Nachoweza umebisha. Basi toa maiki sababu hauniamini. Nachoweza kuthibitisha kwenu ni kwamba timu yetu inahitaji maboresho. Tupo kwenye mchakato wa hivi yote mnao ni hoji mtaitumia?
Yote.
Mtaitumia wapi? Sababu tushahojiana kama nusu saa hivi.
Tunataka na lisali moja.
Mtakatakata vipande maridadi. Kwa hiyo timu yetu inahitaji maboresho. Tupo kwenye mchakato wa kujenga timu. Tumesajili vijana wadogo ambao tunamshukuru Mwenyezi Mungu wameanza kuimprove taratibu, sio kwa kiwango kile ambacho Simba tunakitaka. Yani mtu akiingia uwanjani anaonesha performance ya 100%, bado hatujafikia kiwango hicho. Lakini hawa hawa vijana ambao tumewasajili bado wanatakiwa kuongezewa nguvu zaidi ili ya kuwapushi tuweze kufanya vizuri tunakoelekea. Kwa hiyo dirisha dogo linalofunguliwa, sina hakika na ripoti ya Mwalimu Fadlu. Unajua tuna macho tofauti. Inawezekana Mwalimu Fadlu akasema timu yangu mimi imekamilika, sihitaji nyongeza. Lakini mimi kwa jicho langu dogo la kimpira, timu yetu inahitaji maboresho kidogo kidogo sana, kidogo sana, ili tuwe na timu tishio zaidi, kwa sababu tunakoelekea sio sehemu ya kufanya makosa tena. Tunakoelekea unahitaji kuwa na ukamilifu wa 100%, sababu huko tunakoelekea ndio tunaelekea kufuzu robo finali, ndio tunaelekea kwenye mbio za ubingwa. Kwa lazima uwe na timu iliyokamilika kweli kweli.
Kwa msemaji, ili uwe una uhakika wa kufuzu katika michuano hii, at least una alama ngapi?
Kwanza 9 za nyumbani lazima uwe nazo.
Wale ambao hawajafikisha hizo 9 unawaambiaje sasa?
Akili mtu wangu.
Wapambane. Japo ni ngumu. Unajua tumecheza mechi tatu tatu Ili uwe na matumaini at least uwe na alama 4 at least.
4.
Yes. Katika mechi tatu at least uwe na alama 4. Wewe unaweza kubisha kwamba mechi zinazokuja tatu naweza nikapata kitu. Lakini kama una 0 au kama una pointi 1 mpaka sasa, omba kutoka mashindanoni.
Piramidi wamefurahia waliopata bao moja.
Hauwezi kuqualify. Hauwezi.
Lakini matumaini bado wanayo upande wa pili.
Matumaini. Na matumaini ndo mambo ya msingi zaidi. Sisi ndo timu tusioishi kwa matumaini. Sisi tunaishi kwa uhalisia. Sisi tunaishi kwa ubora.
Natamani Simba mechi zinazokuja ashinde zote.
Ya, tukishinda zote itakuwa vizuri, lakini tuna vita kubwa Tunisia, alafu tuna vita kubwa Angola. Hii ni vita kubwa mno mno kwa sababu naona Bravos wamenyanyuka. Kuna watu tulikuwa tunaona Bravos kama mabwege, lakini Bravos tumeona balaa wanalolifanya nyumbani kwao. Washashinda mechi 2 nyumbani kwao. Kwa hiyo tuna vita kubwa mbele huko. Lakini nadhani sisi na wao ndio mechi itakayoenda kuamua hatma, nani aende mbele, nani abaki. Lakini kwa Constantine naye bado vile vile hajamaliza. Mpaka sasa ana alama 6, Nyama na 6, Bravos ana 6. Bana, hili kundi hatari hili.
Semaji, matumaini yamerejea bwana. Operesheni yao ya kumfungua mtu imefanikiwa kule Lubumbashi.
Ya kumfungua.
Kodi imepatikana Lubumbashi.
Alikuwa amefungwa. Nana.
Alikuwa tupi. Jana akacheka na nyavu. Jioni. Akawazisha.
Pia wamesema pointi moja kwao ni matumaini makubwa sana.
Sasa kila mtu hangaike na shida zake. Kila mtu hangaike na shida zake. Huwezi kufurahia goli moja baada ya miezi 6.
Goli moja, operation imetiki.
Huwezi kufurahia goli moja.
Bendera ya Tanzania ipo
Tena kwa milioni 700 uliopigwa na Azam FC. Ingekuwa wabule kweli.
Semaji, swali langu nadhani ilikuwa la muda kidogo. Umezungumzia viwango vya wachezaji akiwepo Awesu.
Hebu likipo tutafanya interview na siku nyingine.
Namalizia semaji.
Hauwezi kuitumia interview ndefu sana.
Sawa. Basi la mwisho mimi. Nimeona kiwango cha Ngoma kati. Hatujamzungumzia kabisa.
Ngoma.
Bwana.
Ngoma na Kagoma pia.
Bana Ngoma amekuwa mhimili mkubwa sana ndani ya Simba Sports Club msimu huu. Inaonyesha ukomavu wake ni mkubwa kiasi gani, na hii inaonyesha ni kwa namna gani unahitaji kuwa na mchezaji mwenye maturity aina ya Ngoma. Kama mmeangalia mpira vizuri, kuna wakati baada ya Ateba kukosa goli, Ngoma akamfata akamwelekeza kitu. Yaani kwenye michuano hii ya Afrika ama kwenye timu ya mpira wa miguu unahitaji kuwa na Ngoma, unahitaji kuwa na watu wenye kaliba kama ya Ngoma kwa ajili ya kuwasimamia wenzie. Mchezaji akifanya kosa, Ngoma anakuwa kwanza kwenda kumfuata. Ningeweza kuwapa siri nyingi za Ngoma tunapokuwa kambini, lakini ni kiongozi hasa, ni mchezaji ambaye kusema kweli haishangazi kumuona amefika hapo kwa sababu ya discipline yake ya mchezo aliyokuwa nayo. Ngoma ndio mchezaji ambaye mchezaji mwenzie akifanya makosa atamwambia wakati mechi inaendelea na atakuja kumwambia baada ya mechi kumalizika. Kusema kweli Ngoma ni nahodha wa vitendo ndani ya uwanja wetu. Na tu jamani nitakufa.